Asifiwe sana. I don't know, but we have been very much strict on this. Hata inafanya wachungaji wengine wanataka wakuje ama wengine wanakuja wanasema, sasa hapa, because wanataka waonekane wako juu zaidi na hawa wengine washirika wafanye namna gani wawe chini zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sidhani kama hizi titles zetu zitatusaidia kwenda mbinguni. Zitatusaidia kweli?
Hapana.
I don't think. Bwana asifiwe sana.
Amen.
In fact, those who are in leadership watahukumiwa sana. Watahukumiwa mapema tena sana. Wewe ulikuwa in leadership na hapa ilikuwaje? Mbona hukuokoka? Haleluya. Mbona hukuokoka na ulikuwa kiongozi? Because sio viongozi wote wameokoka, sio pastors wote wameokoka. Mmeona watu wengi wakifanya sarakasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So naomba kwamba sisi kama viongozi, malengo yetu tusaidie wengine wapate kumjua Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji alisema huko Islam mambo na huyo jamaa alianzisha kanisa la Uislamu. But sometimes God is very funny. Huyo jamaa anaweza kuwa na hiyo attitude, na siku moja anasema tu acha pia mimi niingie. Na injili yenye watahubiri hiyo siku afanye namna gani?
Aokoke.
Anaokoka.
Mm.
Mungu wetu ni wa ajabu, huwa anafanya saa zingine unaona mtu alienda kanisani. Niliona jamaa mwingine alikuwa anatoa ushuhuda, alisaidia tu wanapofanya nini hii kwa kiza about Jesus Christ. Alikuwa anachukua tu filamu na alikuwa Muislamu, lakini mwisho wa hiyo filamu akaokoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So sometimes Mungu mwenyewe huwa anafanya mambo yake. Sisi tunaamini kwamba ama tunaamini kwa utatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaamini na hizi vitu kwamba ni equal. Huwezi chukua Mungu muweke huko kando, uchukue Yesu muweke kando, uchukue Roho muweke kando. Bwana asifiwe sana. Wanafanyia kazi pamoja.
Pamoja.
Na sisi tunaamini kwa vipawa vyote vya Roho Mtakatifu. Hatusemi kwamba hii ni kipawa cha Mungu cha Roho Mtakatifu, lakini hiki kwa kanisa yetu acha kikae. Hapana. Provided you are using it the way Mungu ama Biblia inasema. Hatuna shida.
Mm.
Because sasa mbona upinge kitu kenye kinatoka kwa Mungu? Hiyo ni kipawa. Na kipawa ama kile kipawa ambacho mchungaji ako nayo huenda sio ya Mama Linet yako nayo, sio ile ya deacon yako nayo, sio ile ya youth yako nayo, lakini sote tukisiweka pamoja inakuwa kanisa moja yenye nguvu, kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So we don't be independent, lakini kile kibao uko nacho tunaweka pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaamini kwamba kanisa ni ya Mungu na kanisa inatoka kwa Mungu. Na ni kanisa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sio ya mwanadamu. Kwa hivyo kila mtu ambaye yuko ndani ya kanisa ajue kwamba ako chini ya uongozi wa Mungu, chini ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na mchungaji yuko pale kwa kanisa. Sisi tunaona mchungaji kama, wacha tuseme kwa lugha rahisi, kama yeye ndiye chairman wa kanisa. Because kuna makanisa mengine wanakuanga na chairman wa kanisa. Sijui kama mmeshaona makanisa kama hayo.
Mm.
Ni chairman wa kanisa. Sasa chairman wa kanisa ana sauti kubwa kuliko mchungaji. Hata wajameni wengine wengi hata hawajaokoka, lakini wao ndio wamepewa nini? Sasa anaposema tunafanya hii, lazima mchungaji Sisi tunaposoma Biblia tunaona kwamba Mungu anaelekeza kanisa liwe chini ya mchungaji. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na viongozi wengine ambao Biblia inataja kama deacons, kama elders, sisi tunaamini kwamba ukiwa mchungaji mzuri lazima ukuwe na nini? Na kanisa ambalo unaongoza. Hata kama ni bishop, hata akienda wapi, pia yeye awe answerable kwa kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na tunaomba kwamba sisi tufanye hivyo, mchungaji awe kiongozi. Na katika afisi ya mchungaji tuna watu, tuna uongozi tofauti tofauti. Tuna hapo deacon. Deacon yeye anasaidia mchungaji, lakini tena sisi tunakuanga na associate pastors. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza wabariki, mnakuwa wachungaji 4 kwa kanisa. Bwana asifiwe. Kama mnafanya kazi ya Mungu haina shida. Mimi na mchungaji tuko kwa kanisa moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yeye sio alianza kuwa mchungaji 1991
94.
94. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunafanya na yeye kwa kanisa moja, is my assistant pastor. Bwana asifiwe.
Amen.
From 1994. Lakini he is my assistant pastor. Kusema assistant pastor haimaanishi kwamba sasa wewe mnafanya kazi moja. We always, tunapofanya na yeye kazi huwa tunaongea sasa, mchungaji hapa, wewe fanya from here, fanya wewe like that, like that. Bwana asifiwe sana. Kiongozi mzuri vile tumefunzwa, sio mtu wa kujitakia kila kitu, ni wewe kila kitu, nikuchi kila kitu kuja. Unaona wengine hawajui chochote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
In case unaona kwamba mtu hajui, usimwanike aonekane kwamba hajui. Instead fanya namna gani? Enda pale umsaidie. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata sisi wachungaji neema ni tofauti tofauti.
Mm.
Ama namna gani?
Mm.
Neema ni tofauti. Kama Mungu ile neema yenye haiko ndani mwangu, na naona kwamba wakati huu inafaa huyu mchungaji anafanya namna gani? Yeye atasimama hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona kwamba hii nafasi mchungaji asimame hapo, yeye atasimama hapo. Na mimi nafanya namna gani? Ninamsupport. And that is how we always work. Hakuna mtu ati huyu ni mkubwa ama nini ama nini. Sisi tunafanya tu kazi tukijua ni mandugu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunawaomba kwamba hata nanyi mnapofanya kazi hii kanisa ya hii Nairobi, maana hii ndiyo msingi wa kanisa ya Nairobi hapa. Ama namna gani?
Mm.
Muwe na upendo. Msaidia. Mnapoona ni kama mapishano inaingia, jua kwamba ni shetani anataka kuharibu. Haleluya.
Amen.
Na shetani kuharibu si kwamba anaenda kwa wachungaji pekee, hapana. Hata kwa uimbaji tu. Mtu anaimba, anasema, unajua wewe ndiye mwimbaji, wanakutegemea. Waimba. Na ni wakati wa kuimba, labda wanataka kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe unasema mwingine aimbe. Si wanajua hata yeye huwa anaimba. Sasa katika hiyo hali mnaona kwamba mnaanza kutoelewana. Bwana asifiwe sana. Kanisa ya Mungu tuiheshimu. Kama kuna mtu ako na shida yoyote, kaa chini kama mandugu, kama madada, mtatue. Mjue kwamba unajua sisi ni kama askari, ni jeshi la Mungu. Sisi ni jeshi. Na mnapofanya kazi na mwenzenu anapikwa na risasi, labda anaanguka chini, ingilia haraka msaidie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ingilia mjue kama ni adui, hii risasi imetokea wapi. Kama ni kuteki cover, mfanye namna gani? Mteki cover na msaidiane. Msicheke hata kama labda ni katika maongeo ama katika some Some days back hamkuwa mnaelewana, useme Mungu amempiga kiboko. Sisi hatuamini kwa kama sisi watu wa Mungu ati Mungu apike watu viboko hapa. Au aokoe, awapatie ufahamu ulio bora, waelewe ni nini kinachostahili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama wachungaji, nawaomba kwamba, ama viongozi, sio wachungaji, pole, kama viongozi wa kanisa hili, ukitaka kiongozi uendelee, usonge, Mungu anakuinua katika kiwango fulani, katika kiwango, katika kiwango. Kitu cha kwanza lazima uwe na moyo wa kusamea. Because upende usipende, kuna mambo itakuja kukusumbua. Watu watakukwaza. Bwana asifiwe sana. Lakini uwe haraka na moyo wa msamaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe na moyo wa msamaha, hata kama mtu amekukosea namna gani, hata kama anajisifu namna gani, lakini ambia Mungu, Mungu amefanya yale ambaye hajui, msamehe. Utakuwa mwepesi na utafanya namna gani? Utamungu haraka. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kama viongozi nawaomba kwamba maboma zenu sitawaliwe na maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maboma zenu iwe hapa ama risafu huko, always katika maombi yenu sifunike na damu ya Yesu Kristo. Ile nyumba unakaa, always katika maombi yako ifunike na damu ya Yesu. Usiwe tunaomba Mungu nisaidie, ni asubuhi, asante umenisaidia, naondoka, niongoze. Lakini jaribu kuhakikisha unajua damu ya Yesu Kristo ndiyo inayoshinda vyote. Ni ukuta. Unapofunika chochote na damu ya Yesu Kristo, basi utakuwa umeizingira, ni kama security fence. Bwana asifiwe sana. Ama wacha tuseme security wall, like that. So nawaomba kwamba muwe watu wa maombi. Wengine ni wadhaifu katika maombi. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaanza kuomba na wanachoka. Mwingine anaenda kulala kwa kitanda tukaanze kuomba. Bwana asifiwe sana. Saa 7 ama saa 8 unaamka, oh, si kuomba nikamaliza, unaanza tena kuomba. Tena ndio huyo usingizi unafanya namna gani? Naomba kwamba tuwe watu wa maombi. Na ni maombi pekee inaweza kubadilisha hii Nairobi. Bwana asifiwe sana. Ni maombi na kufunika hiyo sehemu na damu ya Yesu Kristo. Hapa bahali tukiwa watu wa maombi, tukipafunika na damu ya Yesu Kristo, Mungu atabadilisha mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atawapatia breakthrough mbalimbali, hata ile vitu mnafikiria hata in 3 years to come tuwe tumefanya namna gani, Mungu anaweza sifanya in 1 year. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba kwamba tuwe watu wa maombi. Unapoomba usijisahau. Usione watu wengine ndio wanahitaji maombi kuwaombea. No. Jiombee hata na wewe. Na uombee wengine. Ombea kanisa lako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili Mungu akapate kutusaidia, tukapate kusimama. The third thing ni kwamba katika maombi, katika maisha yetu ya Ukristo, let's try to see that we only serve God. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwe tu tunamwabudu Mungu huyo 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 pekee. Haleluya.
Amen.
Najua watu wana mambo mengi sana. Usipoishi hivi hapa Nairobi hutaweza, fanya namna gani, fanya namna gani. Bwana asifiwe sana. Lakini nawaomba kwamba Mungu anapowaona muwe clean. Msijiwekee ma idols kwa nyumba zenu, msiabudu miungu mingine, msiende kwa wakanga, msiende kwa wachawi. Muamini tu kwamba Mungu wetu atafanya namna gani? Yeye ndiye atakayetusaidia, atakayetusimamia, atakayetupigania, atakayetuwezesha katika familia na hata katika Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema hivi kwa sababu nowadays wachungaji wengi na mabishops wengi na watumishi wengi wa Mungu wamejiingiza kwa mambo ya kishetani, lakini wanaipatilisha sura, wanaipaka rangi ya wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba kwamba mkitaka Mungu akawainue na akawasongeshe from where you are na wapandishe juu kiwango kingine, serve only one God. Bwana asifiwe sana. Najua kwamba huenda mnaishi na watu wengine, labda mnaweza kuwa unaishi na mzee hajaokoka, labda mama hajaokoka, because such a cases we have. Lakini wewe simama na useme kwamba mimi Mungu nitakuabudu. Haijalishi hata yule ninakaa naye anafanya nini, lakini Bwana mimi nafanya namna gani? Nitakuabudu. Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu ni mwaminifu, naye atawasaidia, atawapigania. Tujaribu kila asubuhi unapoamka, cover everything by the blood of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali huko, kuanzia mahali huko, hiyo nyumba yako, mahali unaenda, hiyo kazi unafanya, wote ambao mnafanya nao kazi, wawe wameokoka, wajaokoka, wafunike na damu ya Yesu Kristo, na utapata kibali hata mahali pale ambapo uko. Hata kama hao hawajaokoka, watakuheshimu, wataanza kukuita pastor na wewe unauchawaambia lolote. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na ningependa vile nimesema nirudi hapo nyuma kwamba nimesema kanisa linasimamiwa na mchungaji. Tuko na, ninaposema wacha niseme mchungaji, tuko na deacon mahali pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko na karani mahali pale. Karani ndiye karani wa kanisa, ni karani wa mchungaji. Kwa hivyo kila kitu ambacho mchungaji anafanya lazima karani afanye namna gani? Awe aware na arekodi chini. Bwana asifiwe sana. Tuko na treasurer ambaye anatusaidia kuweka mali ya kanisa. Bwana asifiwe. Tuko na afisi ya wamama, wote wanafanya kazi kusaidia kanisa ikapate kusimama. Tuko na afisi ya youth. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
From there tuko na other offices. Kwa mfano tunaweza kuwa na project office for example, kanisa likiendelea kukua, ama vile tumesema sasa ni chama ni wa projects. Tunaweza kusema sasa huyu atasimamia project zetu kichama. Bwana asifiwe. Lakini asiwe ni chama ni wa Wa kanisa.
Wa kanisa.
Pole kama mko na chama ni wa kanisa, pole, lakini sasa mtajaribu kurekebisha. Lakini isiwe kwamba huyu ni chama ni wa kanisa, because he will always fight with the administration of the pastor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama hapo tunaelewana. Yeah. Kama neno chama ni kuitwa, wacha waitwe kwa departments. Different departments, haya wafanye hiyo kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko na youth chairperson ama youth director. Haya, wakisema hata youth chairman ama chairperson is okay. There is no problem. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mambo ya departments, naomba kwamba hatuko specific kwamba Lazima hii department iwe iko, because kanisa kama ni ndogo ni tofauti na kanisa ambalo limekuwa kubwa. Lakini kanisa wata create departments kulingana na vile kanisa na mahitaji ya kanisa inakuwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
For example now, huenda hamna widow, mnasema tunaweka department ya widow. Sasa itafanya namna gani? Hakuna widows kwa kanisa na mnasema tuweke tu department ya widows pia. Hakuna haja. Lakini ikikuja na wakikuwa wengi na kama need itakuwa. Because msiweke department yenye haitafanya kazi. Mnaweka department ambayo ina function. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hiyo itakuwa vile nyinyi wenyewe mnataka. Department kama ya evangelism is a very vital department in a church. Mnajaribu muhakikishe kwamba watu wanaendelea kuleta, isiwe kazi ya mchungaji. Sisi wote tunaweza kuwa wainjilisti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi wote tunaweza kuwa wainjilisti, lakini kazi ya mchungaji ni kulisha kondoo. Yesu Kristo aliambia Peter, lisha na kuchunga. Lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya mchungaji ni kulisha na kulinda. Wala ambao ninyi wenyewe mnafanya namna gani, mnapoondoka nje mnajaribu mnawaleta. Na wachungaji wanaweka kwa msingi unaohitajika. Kwa sababu we have some people wako kwa misingi tofauti tofauti, wanahitaji muwasaidie mkawaweke kwa katika nafasi inayostahili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo naomba kwamba tunapofanya kazi hii, si kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Wewe unapoleta, kuna ndugu yangu fulani mmoja huku kwetu alikuwa mwinjilisti, mtu tulikuwa tunaheshimu kwa kanisa, lakini pepo ikamwingia. Wako tu kwa meeting wana was it a meeting or in the church service? Nasema, pastor, nataka nikuulize swali. Watu wakasimama. Ni hapa hii wenye wako wamekaa hapa pastor. Niambie wewe ni akina nani uliwafanyia uinjilisti ukawaleta? Sema tu wako hapa. Ni wangapi uliwaleta wewe pastor? Huyu ni mimi nileta, huyu alikuja tu mwenyewe. Huyu mimi ni mimi, huyu na wewe ulileta nana, na ulileta nani hapa? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Let me ask you. Si kwa ubaya, lakini najaribu kusema kwamba kazi ya kuleta watu kwa Yesu Kristo ni kazi ya watu wote. Wewe kama umeokoka, fanya hiyo kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia huwa inaita kondoo na mchungaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui ni nani ameshawahi fuka kondoo. Tumeshawahi fuka. Na tunazijua.
Mm.
Wewe ndio unazaa hizo kondoo ama kondoo zinazaana zenyewe? Si ni kondoo zinazaana.
Mm.
Na wewe kazi yako ni kusichunga, kusilinda, kuhakikisha siko sawa, kusilisha, unazipatia, kama mgonjwa unaitibu like that. Lakini zenyewe zifanye bidii, zifanye namna gani? Siwe nyingi ama namna gani? So please, unapokuwa ndani ya kanisa, useme na huyu pastor, mimi huwa sioni akileta mtu kanisani. Aha! Yeye atawalisha. Wewe ndiye unatakana uzae. Unapoondoka kwa kanisa lazima ujaribu useme, yani wacha niseme mwaka ukiisha, kaa chini uone kwamba umejaribu ni wangapi umeleta kwa Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa anaweza tu kuwa ako na shida kama hawezi kulinda, yani kuchunga na kulisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ni hayo ni mambo mawili Yesu Kristo aliambia Peter.
Kwa sababu alisema kwako nitafanya namna gani? Nitajenga kanisa. Na sasa kama atajenga kanisa, akamwambia ulishe na ulinde. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sijui kama mtu amesoma mahali anasema na Peter uzae kondoo. Yesu hakusema hivyo. So wacha tusaidiane, tufanye namna gani? Kanisa kujaa ni sisi tusaidiane. Bwana asifiwe sana. Na mnaonyesha mchungaji huyu amekuwa Muislamu, hajui chochote.
Amina.
Mmemleta lakini ni Muislamu. Tufanye namna gani? Tupate labda darasa la mnapomaliza mnamtenga, kwa sababu hii nafasi ni ndogo. Mnapomaliza mnamtenga. Sometimes kama mtu ako nafasi anamuita, wanakaa naye, anamfundisha like that, like that. Na tuone kwamba kazi ya Mungu inaenda mbele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunapofanya hivyo itafanya Mungu wetu afurahi, maana tutakuwa tunazidi kuinua mwili wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sijui nijaribu kama kwa dakika 15 niwe nimemaliza ama dakika 10. Ibada zetu sote naomba kwamba siwe utukufu wa Mungu ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iwe ni ibada ya wamama, iwe ni ibada ya vijana, iwe ni ibada ya wazee, iwe ni ibada yoyote katika kanisa, ilete utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sometimes wamama ni wazuri sana, huwa wanatusaidia, lakini wakiwa peke yao, msipofuatilia mjue kazi gani inaendelea. Na hii sijasema mimi, lakini wamama saa zingine wanaweza potea na waende waende kabisa. Unafika mahali ile mahubiri yenye wanahubiri sio yenye iko kwa Biblia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa naomba kwamba hata kama ni hivyo wamama wanakutana, hata wachungaji wafanye namna gani, wao wanaenda huko pia mkisaidiana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Because sometimes anyway, si kwa ubaya mai, usiseme mchungaji naye anasema namna gani. Biblia ilisema wanawake ni viumbe dhaifu. Yaani nini? Shetani anaweza ingilia tu kidogo na ampotose. Lakini yeye anaposema Bwana asifiwe, haleluya, anaona tu ako kwa njia sawa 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 sawa. Lakini mnapokuwa karibu mnasaidiana. Mai kama kiongozi wa unapoona mama ana deviate kidogo, mrejesha haraka. Hii injili yako ni sawa, lakini hapa hapana. Because injili yetu lazima ipoint nani? Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Same to youth, same. Hallelujah. Tuko na ibada tofauti tofauti. Kwa mfano, tuko na ibada saa kama saa before niendelee, hizi ibada zingine, kwa mfano kama kwa kanisa tunachukua muda gani? For example, tunapokuja kwa service, tukianza tu tunaanza service, tunachukua muda gani? Like 2.5 or 3 or 2 hours. 3. Yeah, 3 hours is good. Lakini utapata wengine wamechoka sana. In a day, kwa siku ya Mungu umetenga tu 3 hours, lakini unaona mtu analalamika wamekaa sana. Bwana asifiwe sana. Jaribu hiyo 3 hours, at least umepata kitu. Na ningeomba kwamba hizi zingine, kwa mfano kama hapa katikati, unajua hapa Nairobi ni tofauti kwa sababu watu wanaenda kazini.
Yeah.
Huwezi sema kwamba wawe saa zingine wengine wanakutana baada ya kazi. Niliona baada ya kazi ndio watu wanafanya namna gani? Wanakutana. Msiseme vile watu tunakutana 3 hours, hata hiyo tukutane 3 hours. Hakuna mtu atakuja ama namna gani?
Yeah.
Hakuna mtu atakuja. Lakini jaribu like hiyo, kama mmeenda sana, huwa mnachukua muda gani? For example, kama mmeenda sana jioni, 1 hour, yeah.
Silver.
1 hour is enough. From 45 minutes to 1 hour. Hiyo ni sawa. Lakini mkisema 2.5, ati mama unasema hii ni siku yangu, hii ni ibada yangu, Ukichoka enda. Mimi nitahubiri tu. Utabaki peke yako. Na utalaumu hawa na hawana makosa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sometimes tunaenda na vile hali iko. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Msichukue muda mrefu sana. Like tuko tomorrow tutaweka watoto wakifu. Ibada ya wakifu inakuwa tu ndani ya ibada. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ya wakifu inakuwa tu ndani ya ibada. Ile ya misa ya Bwana inakuwa tu tena ndani ya ibada. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tuna ibada kama ya matanga, hiyo ndio tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio lazima inakuwa tofauti. Lakini hizi zingine jaribu kuminimize. Msikae kwa kanisa 4 hours, 5 hours. Ile huwa naona sometimes huku kwetu watu wanaenda asubuhi saa 1 wameenda na saa 12 ndio wamebeba bag zao na nguo zao za ibada wameweka ndani, wanatembea. Watu wamechoka. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunamaliza tukiwa na nguvu. Hata tunaporudi nyumbani tunaenda. Tunapoenda hivyo tunakuta wanatuambia fulani ni mgonjwa, tunafanya namna gani? Tunaenda hapo tunamwombea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuko na baptism iko pale. Hiyo pia inakuanga na ibada yake. Bwana asifiwe sana. Hii vile nimesema Holy Communion, mambo ya wedding hivyo pia hizo zote ziko tofauti na ibada zao ni tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sitaki niende mambo mengi sana because naona pia time yangu ni kama inataka kuisha. Ama mchungaji, tunaenda na time. Pastor alisema ukisema huko na Malisa, mwisho nataka kusema hivi. Mwisho sana nataka kusema hivi. Now the last one. Bwana asifiwe sana. Sometimes ni vyema kwa sababu wewe Roho wa Mungu anamwambia maliza yote. Bwana asifiwe sana. Ningependa tusaidiane. Kesho tutakuwa pamoja, tutakuwa na ibada ile ya Holy Communion tutakuwa nayo, tutakuwa na dedication ya watoto, tutakuwa na kuombea viongozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.